Karibu Tuzo Online.
Mwisho wa siku goli moja unaomba po.
Muulize.
Niulize.
Namuuliza. Kumbe wakati wanalalamika dhuluma, tuwaulize zile penati za Tanga zilikuwaje?
Penalti zipi? Penalti zipi?
Zile penati za Tanga mnachukua ngao ya jamii ilikuwaje?
Ilikuwaje vipi yani? Kwani tunazungumza nini? Mbona nama kwenye mchezo? Oh, zungumzia mchezo wa leo.
Umeona? Ndio ngoja
Zungumzia mchezo wa leo.
ngoja niwajibu.
Zungumza mchezo wa leo. Zungumza mchezo wa leo. Zungumza mchezo wa leo. Ah, zungumza.
Taratibu.
Ah, zungumza, zungumza.
Kama hujanisikia, nisikilize, nisikilize.
Sawa. Sawa.
Nimewaambia hivi.
Ah, sawa, subiri, subiri, subiri.
Ongea
Ah, sawa. Ah, sawa.
ndio nasema.
Ah, sawa, haya ongea.
Nimeongea, sikiliza sasa.
Ah, sawa.
Hujanielewa. Nimesema wameniuliza mpira ulikuwaje, umeelewa? Nikasema tunataja wachezaji walio perform uwanjani.
Mpira leo.
Sawa.
Nikataja wa kwanza top sio Yanga. Nikasema goalkeeper wa Simba Kamara ni kati ya mabest goalkeeper wanaokuja kuiva kwenye ligi ya Tanzania kwa sababu hii footwork yake, clear ball zote ambazo ziko kwenye 18 alikuwa na clear kwa footwork.
Sawa kabisa. Sawa, moja. Yuko vizuri. Ni kweli kabisa, ni kweli.
Umeelewa?
Yeah, yes.
Nikasema kilichokuwa kinaleta tabu ni speed acceleration ya mpira.
Sawa, kwa sababu hana muunganiko.
Unakataa nini?
Ni kweli Kwa sababu hana muunganiko.
Ndio nilichokuwa nasema. Ngoja, Chemalon alikuwa anafanya kazi ya watu hawa kwa sababu hakuna language football pale.
Wawili. Ni kweli. Lakini sasa
Umeelewa? Ngoja sasa narudia. Umeelewa? Swala la marefari Tanzania
tusizungumzie marefari, tuzungumze sports. Tuzungumze pale.
ndio tunaenda.
Hapo hapo subiri, hapo hapo subiri. Simba, karibuni kikosi cha kwanza chote. Kikosi cha kwanza chote.
Namaliza.
Wachezaji wageni wako 8, sawa? Wewe kikosi chako kina wachezaji wazoefu ambao walimaliza season.
Tunaongea football, tunaongea football.
Waliomaliza season wana muunganiko, wana muunganiko. Mbona mwomba po?
Tunaongea football. Ndio nachoelekea.
Mbona mwomba po?
Kwani nimesemaje? Nimemaliza. Yaani nyinyi mmekuwa wakali baada ya matokeo, umeelewa?
Hapana, sisi tunafurahi, sisi wakali.
Tunaongelea kuhusu hali ya kikosi. Sasa mbona mnakuwa wakali?
Sisi wakali, wewe ndio unapindisha.
Subirini sasa. Napindisha nini? Ningesema Kamara ni mzuri kwenye football.
Mimi nimekuuliza kitu kimoja. Nimekuuliza kitu kimoja. Kwa Simba ulikuwa unaitarajia kabla ya mechi, ulikuwa unaona tumesajili wachezaji wageni pale. Wachezaji tumetimua timua kikosi kizima. Wewe ulikuwa unategemea matokeo ya goli moja.
Simba, nisikilize.
Subiri nijibu. Ulikuwa unategemea?
Kwanza nilikuwa sitegemei. Cha kwanza nilikuwa najua ni dabi itakayokuwa na ushindani kwa kitu hichi.
Kimoja.
Simba inaenda kucheza na wachezaji wageni wenye hamu ya kupata trophy na matokeo mazuri katika mechi yao ya kwanza ya ushindani imeonekana.
Yes, kweli.
Ila tu Simba haina muunganiko.
Ndio hicho. Kwa hiyo ndio maana sikiliza sasa, ndio maana nikasemaje?
Sasa mnapiga kelele za nini?
Sisi wana Simba, subiri basi.
Sasa mnapiga kelele za nini?
Ndio maana nasemaje, si wana Simba. Sisi tuna furaha. Timu yetu ikikaa miezi mitatu, subiri sasa. Subiri. Timu yetu ikikaa miezi mitatu, wewe unifungi. Kwa ile timu ile pale wazee wako. Wewe nikuulize, Aziz Ki umemwona? Aziz Ki ndo mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara. Umemwona?
Msinishike shike sasa.
Umemwona?
Tunaongea
Ndio tulikuwa tunahitaji. Hii Simba ya moto, watapumulia pumzi ya moto hao. Tunawaambia mwaka huu ubingwa kwetu. Tunachukua ubingwa.
Kabla ya mchezo mlitamba sana wana Simba.
Sio kwamba kutamba, kila mtu ni kawaida, hata timu yoyote lazima, kila mtu lazima atambe. Kwani Yanga walikuwa watambi? Walikuwa wanatamba. Tulikuwa pamoja.
Ubaya Ubwela umeshindwa kufanya kazi leo.
Ubaya ubwela umefanyika na unaendelea. Mbona timu imecheza vizuri? Mbona mnalazimisha kusema vitu? Simba yetu imecheza vizuri. Yeah.
Unajua mimi kitu ambacho nasikitika ni kitu kimoja. Sisi tumekuja tuna matumaini kwa sababu timu yetu imesajili vizuri na watu wa Tanzania wameona, Afrika imeona, dunia imeona kwamba timu yetu imesajili vizuri, kikosi mwalimu amepanga kizuri, tumecheza vizuri, tumeshindwa kuscore kipindi cha kwanza. Wenzetu wamepata nafasi moja kwa mistake tulioifanya, wameitumia. Lakini mpira umeiona kutoka dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Wewe mwenyewe unaona, mwangalie Bruno Fernandes, mwangalie mashine ya kupima umri. Angalia watu, yani watu wanacheza mpira. Wao walikuwa wanafika kwenye miguu, wanacheza rafu, wanafanya nini? Angalia Elisa ameshindwa siku kutendea haki. Mtu anadaka mpira, yani filimbi mpira hujatoka. Na Linesman line 2 alinyoosha kibendera juu kuashiria kwamba kuna foul imefanyika, lakini Elisa akatumia mamlaka yake kama mwamuzi wa kati akasema tucheze mpira. Na sisi tukakubali.
Mwamuzi amewanyonga leo wana Simba.
Ni kweli kabisa,
Ametunyonga vibaya mno, ametunyonga. Penalti mbili ametunyonga, sio video, ametunyonga kweli kweli. Lakini mimi nataka niwaambie wana Simba watulie, wana Simba wafurahi.
Sasa hivi mwalimu ameanza kutengeneza timu kuanzia chini, tunaona tunalinda vizuri, ametengeneza timu kwenye katikati, unaona tunacheza vizuri katikati, tunakwenda sasa kuangalia namna gani tunakwenda kuscore magoli. Fezi ya kwanza mmaliza, fezi ya pili mmaliza, anakwenda fezi ya tatu namna ya kuscore magoli. Na hata hivyo juzi mwalimu kwenye press conference alisema kwamba timu yangu bado namna ya kuscore ndo tunashindwa. Kwa na hata umeona leo tulivyocheza, tunashindwa kuscore. Kwa mimi nafikiri taratibu. Kwa wana Simba wa fly, wana Simba watembee kifua mbele.
Tuenjoy.
Wana Simba sio wanyonge. Huu msimu ni wa kwetu. Tunaposema ubaya ubwela, ubaya ubaya kweli kweli. Yaani huu ndo ubaya ubwela. Yaani sisi huu ndo ubaya ubwela kweli kweli. Sio kama leo ubaya ubwela wameshindwa kufanya kazi. Yaani matokeo yameshatokea, wenzetu wamescore nafasi moja tulipoteza bahati mbaya, wamescore.
Alafu kitu kingine.
Lakini sisi tumeza mpira dakika zote 90. Watanzania wote wameona.
Unaona?
Yanga alikuwa bora leo.
Yanga ubora wako wapi?
Ubora wako. Hajaonyesha ubora wote.
Angalia Bruno Fernandes alikuwa anachokifanya pale katikati. Wewe ulimuona Aucho? Ulimuona Aucho? Aucho ulimuona? Eh?
Au hujamuona Debora Mavambo pale kati?
Hujamuona Debora Fernandes Mavambo, disconnect
Disconnector.
Umesikia tukwambie?
ulimuona? Hujamuona Chazi kwa?
Kata umeme huyo.
Hujamuona Mukwala? Wewe mama, angalia bwana, timu ile safari haja kuua mtu, mimi nakwambia. Timu itakuja kuua mtu.
Ndio hiyo tu.
Kapiga mtu 10.
Yaani sisi ndio tumefungua msimu leo. Ndio tumefungua msimu. Tarehe 16 ligi inaanza.
Wamshukuru refa tu yule. Wamshukuru refa.
Eh?
Wamshukuru refa tu. Wamshukuru refa.
Hapana. Hata
Wanaticha nini?
Wamwambie wamshukuru refa.
hajatutisha.
Wewe wanaticha nini?
Refa taarifa tunakutana naye mtaani.
Nakwambiaje?
Wamshukuru refa.
Ile ni mistake ambayo imetokea.
Refa amenunua.
Kwa sababu kwenye mpira tunasema mpira ni mchezo wa makosa. Tumefanya mistake moja, wenzetu wametumia. Pamoja na kuwa refari wamewabeba, lakini na vile vile tulishinda kutumia nafasi ambayo tulifanya nini? Tuzipata. Dakika ya pili Shomari Kapombe anashinda kutoa pasi nzuri tu ambayo mtu angeweza kufanya nini? Angeweza kuscore. Kipindi cha kwanza dakika ngapi na anashinda kuscore goli. Tungeweza kumaliza goli mechi kipindi cha kwanza, lakini kwa bahati mbaya kama kile nilichokuwa nakisema tangu mwanzo, mwalimu anasema timu yetu bado inashindwa kuscore, na ndicho kilichotokea leo hii. Lakini sio kama timu, sisi timu tunayo, na msimu huu nakwambia afe kipa afe beki, wao wamecheza 12, lakini sisi tunakwambia tangu tarehe 16 ligi inaanza, mwezi wa 5 tutakutana kwenye ardhi hii, utatuambia nani
Yule refa akajifunze.
12.
Refa akajifunze tena bwana.
12 na nane. Hebu nitajie
na Elisasi na Elisasi Elisasi.
Referee. Hujamuona?
Katu nyima.
Sikiliza baba. Umesikia bro?
Kaka, nataka nikwambie kitu kimoja. Sikumbuki ni mechi gani, lakini nakumbuka mechi ilikuwa kati ya Manchester United. Cristiano Ronaldo ilipigwa kona, akadaka mpira. Refari akamwita akampa kadi nyekundu akasema sikusikia nini? Filimbi. Umedaka mpira kabla filimbi haijafanya nini? Haijapigwa. Red card. Yaani sasa ikashinda. Anasoma urefari wa nini? Ah, ni marefari gani?
Referee kusoma bro.
Marefari gani hawa?
Umesikia bro?
Acheni bwana, acheni. Acheni bwana. Acheni bwana.
Hakuna kosa alilofanya refa. Umezidiwa kimchezo mzee.
Kaka mimi sikuzidiwa.
Tumezidia na nani?
Kaka mimi sikuzidiwa. Wewe mwandishi. Mwandishi nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe mwandishi, wewe unataka kuniambia kwamba alichokifanya leo hii yule nani Pacome alodaka ule mpira sio kosa?
Football understanding.
Ah, sio kosa.
Football sio kosa.
Football understanding.
Sio kosa.
Ukisema football understand, wewe ni mchambuzi.
Tunapozungumzia football understanding, what does it mean? Lile ni kosa sio kosa? Nijibu kwanza.
Football understanding.
Ukisema football understanding maana tunakuelewa.
Ubaya. Ubaya.
Ubaya ubwela kaka.
Ubaya.
Ubwela.
Bana.